Wamachinga walio wengi ambao ni sawa na asilimia 61 wana elimu ya shule ya msingi. Ni asilimia 18 tu wenye elimu ya sekondari. Lakini pia wamachinga walio na elimu ya sekondari na kuendelea ndio wana mitaji mikubwa kuliko wahawa wa elimu ya msingi. Wamachinga walio wengi ambao ni sawa na asilimia 43 wana mitaji chini ya shilingi 50,000, na wengi ambao ni sawa na asilimia 61 wanapata faida ya shilingi 10,000 kwa siku. Alafu asilimia 67 ya wamachinga hufanya biashara kati ya masaa 10 mpaka 13 kwa mujibu. Wengine wanaamka saa 9, wengine wanaamka saa 10, wanakwenda mpaka usiku, lakini hawana teknolojia. Na utafiti pia ubainisha asilimia 60 ya wanawake wako masokoni. Wanawake hawa, Mheshimiwa Waziri, maisha ofisi yao kama sisi tunavyoamka kwenda wizarani, kwenda shuleni, maisha yao ni sokoni. Sasa shida iliyokuwepo, mvua yao, jua lao na nini. Kwa hiyo moja ya matokeo hayo ni changamoto ya miundombinu. Walikuwa na miamvuli ambayo ikinyesha usiku tu anaweza akaamka saa 8 anawaza ndizi zangu, parachichi zangu nitazikuta ziko salama. Yaani hapo imenyesha, yeye anawaza ndizi zilizoko sokoni. Kwa tukaja na miundombinu yenye bei rahisi, gharama rahisi. Tuache kujenga machinga complex. Utaona masoko ambayo tumejenga milioni 68 na milioni 20 za jiji, utaona ni muujiza, inawezekana. Na mimi nadhani huu ndio mfumo ambao serikali iutumie. Lakini pia tuwe na masoko yenye muda maalum na mengine yatakayofanya kazi masaa 24 waliomba. Kitu kingine ambacho kilijitokeza, idadi kubwa ya wanawake wanashikwa uchungu wakiwa sokoni. Anaanza kuumwa uchungu siku 3 yuko kazini. Sasa atatokea hapa kwenda kujifungua, hawezi kuajiri house girl, hawezi kuacha kuja baada ya wiki 2, lazima arudi sokoni. Kama ni mama ntilia, anamweka huyu mtoto chini. Ndio kikaja hitaji la kituo cha malezi na makuzi na kunyonyeshea ambacho huenda likawa ni masoko mawili ya kwanza nchi nzima, kwa sababu tumefanya hapa na Kiloleni, na baadaye utakwenda kuona kina mama wanavyonyonyesha, wanawa mabembea. Lakini tuombe sasa kupitia ujio wako wahusika watuletee mwalimu wa malezi na makuzi. Sisi tumemaliza. Wajasiriamali wamekubali watachangia mfumo wa watoto kupata chakula, wa kupata nini wanachoomba waweze kupata mwalimu. Unapokizindua leo, ikiwezekana wiki ijayo watoto waanze kufaidi.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, wizara hii huko nyuma ilikuwepo na wazee wetu wakiwemo Mheshimiwa Mama Kawawa na Mungu amrehemu kule aliko, wakina Mama Anna Abdalla, wakina Mama Gertrude Mongella, waliidai wizara hii kwa jasho na damu. Walitembea, walichangishana fedha kwenda kumshawishi Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mimi naijua historia, kwenda kumshawishi aanzishe wizara hii. Lakini hapo katikati kwa ajili ya kubana matumizi, wizara ikaamua kuiunganishwa. Kusema ukweli, mimi ninayezungumza hapa nilikuwa miongoni mwa watu niliokuwa nikisikitika sana kwamba wizara hii ilikuwa inamezwa na Wizara ya Afya. Hata niliwahi kuwa mbunge, nilikuwa nazungumza hata kwenye vikao kwamba wizara hii kusema ukweli ni wizara mtambuka, ndio wizara iliyobeba dhima ya serikali, ndio wizara inayochochea maendeleo ya taifa letu, ndio wizara inayohamasisha maendeleo katika sekta mbalimbali. Mahala ukiona mafanikio popote yalipo katika maendeleo chanya ya kuwaletea wananchi maendeleo, bila wizara hii. Ndio maana hapo katikati uliona tulidorora, kwa sababu wizara ambayo ilikuwa ni mtambuka inaweza ikapenya ikaenda kila wizara. Kwa kweli ilikuwa imeunganishwa na Wizara ya Afya na ilikuwa imemezwa, wala ilikuwa isikiki. Sasa kitendo cha Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alipotoa kauli, alipokuwa akiongea kwenye mkutano kwamba nitaianzisha wizara, na hakuchelewa, ameianzisha hata mwaka hujapita. Kusema ukweli, Mheshimiwa Waziri, naomba tufikishie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona mbali na kuamua kuupiga mwingi na kutuanzishia wizara ambayo kwa kweli inakwenda kukonga mioyo yetu. Mheshimiwa Waziri, ninampongeza kwa sababu wizara hii sasa kwenye masuala ya wanawake inakwenda kuwa ndio chachu, kwenye masuala ya ukatili inakwenda kuwa chachu, Kwenye masuala ya kijinsia inakwenda kuwa chachu, kwenye masuala ya makundi maalum ikiwemo kundi la walemavu, kundi la vijana, kundi la wanawake na nzuri zaidi kwenye kundi la wamachinga ambao walikuwa hawana wizara wala walikuwa hawana kwao. Kwanza walikuwa barabarani, walikuwa hawana msemaji, walikuwa hawajulikani. Lakini kupitia wizara hii, Mheshimiwa Waziri, sasa machinga wanakwenda kuwa chini ya wizara yako. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, tunampongeza sana. Kwa niaba ya wananchi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
900 ni vizimba vingi sana ambavyo kwanza vinatoa fursa ya biashara, na nimeambiwa wanawake ndio wengi sana hapa. Hilo ni jema, fursa ya biashara na uchumi kukua kwa mtu mmoja mmoja, lakini katika pato la halmashauri pia linaongezeka, na katika pato hilo wamachinga wanakuwa ni watu ambao watakaonufaika na sauti yao ipande ya kutaka kuboreshewa mambo yao mengine, kwa sababu hata wao wanakuwa wamechangia kwenye huo uchumi. Kwa hiyo hii ni kazi lazima tuiboreshe. Tukienda kwenye masoko ya wenzetu kule Ulaya, unakuwa na hela kidogo, unasema nikafanye shopping, huendi kwenye yale maduka makubwa makubwa, kwa sababu watu wengi labda tuna uchumi wakati, hatuwezi kuwa matajiri wote dunia nzima. Masoko yao ni mazuri, ni makubwa, ni ya kisasa, lakini wale na wenyewe ni aina tu ya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wamepewa mazingira na serikali yao. Na sisi tunataka kuona masoko ya kisasa yanayokwenda na wakati ya wamachinga. Ifike wakati machinga aache kuwa ni mtu wa kutembea tembea barabarani kilomita zote, mvua yake jua lake, watu wenye hela zao wamfate akiwa na yeye kwenye kiyoyozi. Ndio tunataka hivyo. Machinga oye! Kwa hiyo lazima tufanye mapinduzi makubwa kwenye eneo hili ambako vijana wetu wengi wanafanya kazi hizo, na nimeambiwa hapa wengine wametoka sekondari, wengine wako vyuoni wanafanya kazi hii. Kazi inaendelea kupata heshima siku baada ya siku, na mwisho wa siku tunataka hata wale wenye kipato kidogo cha chini ya 50,000 wawe na fursa ya mitaji yao kukua. Maana akili za biashara bwana, unaweza ukashangaa huyo unayemuona sijui darasa la 7 akawa mfanyabiashara mkubwa kuliko watu wa form 4, kwa sababu kwanza ni kazi ambayo inabidi iwe moyoni, lakini na ukarimu wako kwa wateja wako. Kwa hiyo tunataka tuwe na fursa sawa za kiuchumi kwa mtu yeyote anayeingia kwenye hilo kundi. Kuhusu kusoma, nani kasema kwani ukiwa machinga huwezi kusoma? Mbona wengine wanafanya kazi, wanatoka makazini wanakwenda kusoma. Hata wewe hapo ulipo ukitengenezewa mazingira mazuri, watu wakakufuata hapo hapo, unajiunga kwenye kozi, unasoma nayo unaipata hiyo degree, sio tatizo. Lazima tuwawekee misingi mizuri, msome na hizo kozi za uchumi, muwe na nyinyi na madigrii ya uchumi mengi, kwa sababu mnafanya uchumi kwa vitendo, mnajua mambo mengi. Lazima tufikirie pia tunamuendelezaje kwenye elimu yake, atoke hapo alipo, awe na elimu kubwa, aweze kuingia kwenye soko kubwa zaidi la kitaifa na kimataifa.